Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninafurahi kwa sababu ya kuwaona siku ya leo, na pia kuona watoto wetu ambao hatukuwa nao siku ya Jumapili. Nashukuru Mungu kwa sababu amewahifadhi. Ni kweli mambo ni mengi ambayo yamekuwa yakitendeka katika mashule. Kuna roho inatembea, roho ya kuchoma mashule, roho ya ukatili. Haleluya. Na kwa yote Mungu amekuwa mwema, kwa sababu najua nyinyi sio baadhi ya wale ambao wako na hiyo roho. Amen. Kwa sababu ni vibaya kuwa kushirikiana kutesa wazazi, maana unapofanya tabia mbaya, unapochoma, hakika unafanyisha mzazi kazi mbaya ya kulipa pesa, akulipie school fees, kisha akulipie ya kuharibu. Shetani ashindwe. Si mseme sio nyinyi, na kutakapopangwa nyinyi msiwe mahali hapo, na kama mko ndani ya hizo shule hakuna kitu kibaya kitatendeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Kujua wakati. Haleluya. Kujua wakati, kuelewa wakati ambao Mungu huwa anakuja kutembelea, kwa sababu watu hupoteza muda kwa sababu ya kukosa kutambua ni wakati gani Mungu anakuja kukubariki. Praise be to God. Ni kama hivyo tunasema utakosa kuja Sunday, ukose kuja Jumapili, na hiyo ndio ilikuwa siku yako. Praise be to God. Siku yako ya baraka. Wacha nikwambie, kuna kuanga hata na spiritual clinic. Haleluya. Kuna kuanga na spiritual clinic. Amen. Wakati mmoja nilikuwa nashiriki mahali, na wakati huo nikaota ndoto. Ndoto, sema ndoto. Nikaota ndoto mara moja, mara mbili, mara tatu. Ndoto imefanana na si leo na kesho. Mimi naona mtu tunapitana, hatuongei. Nikikaakaa huyo mtu namuona tena. Na inaambiwa ukiota kitu mara moja ukose kuomba hata mara mbili, ikifika mara tatu sio mzuri. Sasa mimi sikujielewa, kwa hivyo hata nilipomuona hatusalimiani na hatuongei, mimi nilinapitana tu. Kwa hivyo nilipoenda kwa kanisa, huyo mchungaji alikuwa anasaidiwa na Mungu. Kwa hivyo kuna kitu aliniambia. Mimi jina yangu ya kuitwa naitwa Jerry. Akaniambia, Jerry, niliona 1 2 3. Ai, nikashindwa, mchungaji, uone hiyo namna gani? Mimi ni mchungaji, kuna yale aliniambia. Bwana Yesu asifiwe. Na aliponiambia hivyo, mimi nikadhania, sikukumbuka ile ndoto, nilidhania kuna mtu amemwambia mambo yangu. Amen. Nikasema nani huyo ameenda kwa mchungaji akamwambia hii maneno kama hii? Hii maneno kama hii haiwezi fanyika kwa mtu kama mimi, maana mimi ni mchungaji na nimeokoka. By the way, sikuwa mchungaji, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilipoenda, Mungu akanikumbusha, akaniletea vile iko, vile ilikuwa, vile alinionyesha kwa ndoto. Haleluya. Kwa hivyo niliambiwa, niliomba sana. Nikaomba, nikafast na nikaomba. Nikaambiwa na Mungu, ufuatilie clinic 7. Amen. Fuatilia kliniki 7. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda Tuesday, tunaenda Thursday. Tunaenda Tuesday, tunaenda Thursday. Kwa hivyo nilihesabu moja ya kwanza, ya pili, ya tatu, singetaka ipite mpaka ikafika 7. Ilipofika 7, hiyo roho ikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia, wakati unapokuja ujue kuna kitu kinafanyika. Nota leo kitu wako waka. Unajenga, mjengo inaanza polepole, inaenda hivyo, inaenda hivyo mpaka unakuta umemalizia. Hata katika ulimwengu wa kiroho, wakati unapokuja, vile uliingia siku ya leo, kile kimejengeka ndani yako, hakika kesho kitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokuja, una remain kuwa the same. Hauondoki pale, haukanyangi hatua, hakuna mahali unaenda. Jina la Bwana litukuzwe. Unakaa vile. Na wacha nikuambie, sisi zote ni wafuasi wa Yesu. Sisi zote ni watu wa kulisha mioyo ya watu. Kwa hivyo unapokuja siku ya leo, unafuatilia, hakika hata wewe siku moja utakuwa wa kunenea watu injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua ukihunjagia. Amen. Unaenda ukihubiria watu. Kwa hivyo ningekuomba usikose kuja. Amen. Usikose kuja katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu.
Na ninasemanga wakati unapohudumia Mungu hausaidii mtu. Haleluya. Basi hausaidii mtu, hausaidii mchungaji, unajisaidia. Ukiwa huku Mungu anakupigania. Haleluya. Ukiwa mahali hapa kuna vita inapiganwa. Praise be to God. Kwa hivyo zoea kufuata Mungu na kufuata maagizo na kufuata nyumba ya Mungu. Praise be to God. Sisi hata miguu tushawaienda. Miguu unaenda mbali miguu kutafuta Mungu. Mahali tumefika sio mahali tulianzia. Hivyo unatuona tumegharimia. Tumeenda miguu mbali sana. Unapanda unaenda mbele ya Waithaka, unaenda kanisa kutafuta tu Mungu. Saa hii hatuwezi enda miguu. Na tulipokosa kwenda miguu, si ati tulikuwa na gari, tulienda miguu tukarudi tukapata fare. Amen. Gari haikukuja, hata hakukuwa bodaboda ati saa hii unaweza panda bodaboda ulipe 50 ikufikishe. Wakati huo unatembea miguu. Kwa sababu hii injili lazima ugharamie. Ndiposa ukibarikiwa hautaligia watu. Amen. Utasema mimi nilijaribu lakini nikashindwa. Wakati niliamini Mungu akaweza yote. Amen. Katika kitabu cha Yohana ndipo ujumbe wetu utakapotoka. Kitabu ni cha Yohana, nimekwambia ni kujua understanding the season of God's visitation. Praise be to God. Ama kutambua wakati wa kutembelewa na Bwana, kwa sababu tunapoteza chances nyingi kwa kukosa kujua wakati wa Mungu. Ni katika kitabu cha Yohana 5, katika kitabu cha Yohana 5 tuanzie mstari huu wa kwanza. Maandiko inasema ya kwamba baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala. Wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza. Okay, nao waliopooza wakingoja maji yachemke, kwa maana kwa sababu kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia wataka kuwa mzima? Yesu, okay, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Haleluya. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asanti kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asanti kwa sababu ya nafasi nyingine umetupatia ili Baba tukaweze kulisikiliza neno lako. Ninaomba Jehova Mungu, neno lako siku ya leo likatubariki, Mfalme wa Israeli. Nami ninapolinena ninanyenyekea ili ukanitumie kama chombo chako katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia ya kwamba kuna watu walikuwa wagonjwa. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Na tunajua ya kwamba hilo neno si mara ya kwanza, mara ya pili tumelisikia. Najua tumelisikia hilo neno. Ni ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu hutembea, ambapo watu hawafahamu ni wakati wake wa kutembea. Jina la Bwana litukuzwe. Tumesikia ya kwamba kulikuwa na birika. Praise be to God. Tumesikia katika mlango wa kondoo kuna birika itwao kwa Kiebrania Bethesda, ambapo kuna matao matano. Haleluya. Katika hao matao matano kuna watu walikuwa wanakaa hapo. Walikuwa na magonjwa ya aina yote, viwete, vipofu na waliopooza. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini hao tunaambiwa kwa ujumla, lakini kwa kibinafsi kuna yule ambaye Nane. Praise be to God. Ambaye alikuwa ni mgonjwa, ambaye alikuwa ameishi mahali pale. Ni kwa sababu maandiko yanatuambia maji yalikuwa yanatibuliwa. Kuna wakati malaika wa Mungu alipokuwa anashuka na alipokuwa anakuja, aliyatibua maji, na yeyote aliyeingia mahali pale akiwa wa kwanza, huyo ndio alikuwa anaponywa. Jina la Bwana liinuliwe. Kukawa na mtu mmoja ambaye aliishi pale miaka mingi, haleluya, bila kupata mtu wa kumsaidia ili akaingia katika lile birika. Jina la Bwana liinuliwe. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu alitazama na akaona huyu mtu ameishi mahali pale kwa muda mrefu, haleluya. Na ndiposa Yesu akamuuliza, nikufanyie nini ungetaka kuponywa? Haleluya. Ndiposa akaanza kumpatia Yesu hadithi, akamwambia ya kwamba mimi nimeishi mahali hapa na kuna malaika anashuka, maana hakuelewa ya kwamba huyo ndiye anayenena na yeye ndiye mponyaji. Haleluya. Kwa sababu hakujua ndiyo wakati wake wa kuponywa, hakujua the season of healing. Haleluya. Kuna wakati tunapoteza wakati, tunakuwa wakati wa kubarikiwa. Haleluya. Hatutambui ya kwamba yule ambaye anayetuponya, ambaye anatubariki, ndiye tuko naye. Jina la Bwana liinuliwe. Wakati alipomuuliza ya kwamba kama anataka kuponywa, akaanza kumpatia hadithi, akamwambia mimi nimeishi hapa na maji yanapotibuliwa mimi ninakosa mtu wa kuniweka pale birikani nikaweze kupona. Jina la Bwana liinuliwe. Yesu akamwambia, chukua godoro lako, haleluya, jitwike godoro lako na uondoke. Praise be to God. Ni kwa sababu nini? Yeye hakutambua huyu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ndiye mponyaji, ambaye ndiye anayetenda makuu. Ni kwa sababu huyu mtu aliwategemea watu, aliwategemea wanadamu, aliwategemea watu wa kumsaidia ili akaweze kuingia mahali pale katika birika. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui ni nani umemtegemea, sijui nani umemtarajia akakushike mkono ndiposa akakuongoza katika baraka zako. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa sababu watu huwa watu wa kulaumiana. Una blame watu wenu, unasema laiti fulani wetu angenishika mkono, hakika mahali niko sio mahali ningekuwa. Laiti angenipeleka aniandikishe kazi mahali anapofanya, laiti angenisaidia. Haleluya! Lakini Yesu anataka umtarajie yeye mwenyewe, umngojee yeye mwenyewe, usiishi na hali ya kublame watu wengine, ndiposa unakosa kubarikiwa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ twagaga kũrathimwo nĩ ũndũ wa gũtinda ũkĩnugunĩka. Amen. Haleluya. Unaishi kunugunika, ati fulani wetu ako na pesa sana, hanisaidiangi. Amen. Fulani wetu ako na cheo fulani, hawezi kuniandikisha hata kazi. Yesu anakuambia unataka nini? What do you want? Amen. Wacha hadithi za vile watu wamekosa kukushika mkono, wamekosa kukuweka katika kwa birika. Bwana Yesu asifiwe. Ati umeishi hapo miaka mingi, unaangalia watu, kwa sababu hata wakati alipoponywa hakujua Yesu ndiye amemponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tuone hapo mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro la, na nijitwike godoro, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jina, okay, jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo hata yule aliyemponya hakumjua. Bwana Yesu asifiwe. Hakumtambua ni nani. Haleluya. Hata ukisoma hapo juu inasema amwitire muthuri ũyũ Mchungaji, yaani unataka wewe self pity, ujihurumie na uhurumiwe. Haleluya! Yaani ũiguĩrwo tha nĩ thĩna, unaishiki kujishika hapo, ukisema woi, laiti fulani wetu, laiti fulani wetu angenikumbuka anitie hata kibarua. Sema nimekataa. Haleluya, nimekataa. Uitiwe kibarua na ndugu yako, uitiwe kufagia ndiposa ukule. Kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Ati unasema hakusomesha watoto wangu na vile ako na pesa, watoto wangu wanakosa school fees. Kunaye Mungu mbinguni, the God who provides. Praise be to God. Atawapatia school fees, mtasoma na mtabarikiwa na mtakuja kuajiri hao mnasema ya kwamba ndio watakaowasaidia. You cannot be a blessing. Hallelujah. To bless others in the name of Jesus. Nani alisema lazima uinamie mtu ndiposa ubarikiwe? Nani alikuambia lazima utegemee mtu ndiposa maisha yako yabadilike? Kuna Mungu mbinguni. Haleluya. Huyo mtu hakujua Yesu Kristo. Praise be to God. Aliishi pale kungojea mtu, na wale waliompeleka hapo hatujui ni nani, maana hawako, ndugu yake hayuko, maana walifikiria maybe ni kama kumtupa akufie hapale. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yake, dada yake, baba yake, hakuna wazazi. Bwana Yesu ainuliwe. Aliachwa peke yake. Hata ukiachwa peke yako, amen, ukuwe hakuna mtu wa kukusaidia, kuna Mungu mbinguni atakushika na mkono. Yesu alipokuja hakumwambia wacha nikuingize katika kile kizima, amen. Alimwambia jitwike godoro lako na uende. Praise be to God. Oya kibariki yaku witware, wacha hadithi. Haleluya. Watu wanaishingi na hadithi. Maana Yesu anamwambia unataka nini? Hapana, mimi nimeishi hapa, nimekaa hapa miaka mingapi, sijabarikiwa. Haleluya, sina chochote, mimi niko na shida, watoto hawana school fees. Haleluya, nataka kukuambia kuna Yesu mbinguni anakuuliza siku ya leo, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Wacha yale mambo yameisha ambayo umeshindwa kufanya. Kuna Mungu mbinguni anakuja afanye upya mambo yako. Praise be to God. Haleluya. Sijui siku ya leo unataka nini? Amen. Nakwambiaga God is not an author of confusion. Unakaanga tu, ukiulizwa unataka nini hausemi. Amen. Niki urenda? Ukiulizwa unataka nini, unataka utendewe nini? Yesu ako nasi siku ya leo, na hakika atakutendea vile utakavyotaka. Amen. Atakutoa mahali uko na akupeleke mahali pengine. Sio lazima utumiwe. Mimi nimeshaona hata watoto wa wenyewe wakitumiwa na familia zao kwa sababu hawakusoma, na hao wenye watajiri walisoma. Kwa hivyo wewe ndio unaitangwa uende ukafanye kazi ya maid. Shaitani ashinde. Ni wewe unaitangwa ukatumiwe vibaya. Ninataka kukwambia hata wewe utakuwa baraka. Praise be to God. Utakuwa baraka, ubariki watoto wengine. Jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu Mungu wetu hana kipendeleo. Praise be to God. Nataka kukuambia vile unavyotaka siku ya leo, vile itakavyofanyika. Amen. Praise be to God. Maandiko inasemanga as a man thinketh so is he. Hallelujah. Vile unavyofikiria hivyo ndivyo utakuwa na ndivyo ulivyo. Jina la Bwana itukuzwe. Ukifikiria upana utakuwa upana. Ukilimit Mungu utakuwa hata wewe utakuwa limited. Amen. Ni vizuri ufikirie outside the box. Amen. Usifikirie tu vile uko. Usione hali ulivyo, uone kana kwamba Mungu ako hivyo. Ni vile ni no ũmũthĩ tu. Haleluya. No ũmũthĩ ũranyona ũguo. Kesho utaniona vingine. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Mungu azidi kuwatendea mema na kuwabariki unapoenenda mbele zake na kumwambia kile unachotaka. Na kama kuna mzigo ulibeba wa kufikiria mtu wenu ambao siku moja ulikuwa na shida akakataa kukusaidia, Nataka utubu mbele za Mungu. Haleluya. Withdraw hiyo katika mind zako. Todo wale wanaotumikiwa na Mungu. Mungu hatumikiangi Mungu mtu kama uko na mambo umebebana. Ngai ndangĩkwarĩria. Amen. Mungu hatumikiangi, najua hiyo hamuelewi. Mungu akitaka kukunenea hatakangi ukiwa na mambo umebeba, ndangĩgũtungatĩra. Akwĩraga ũikare raini ciake akwarĩrie. Mungu hapendagi mtu wa mizigo. Amen. Kwa hivyo kama kuna mtu wenu ulibeba, siku moja ukiwa na shida akakataa kukusaidia, ebu umsamehe na ujifunguanishe na hiyo kungojea mtu. Praise be to God. Uambie Mungu, ndio nilikuwa nimefikiria fulani wetu atanisaidia, lakini leo nime withdraw hiyo, nimeondoa, ndiposa wewe unibariki. Jina la Bwana liinuliwe. Ni unishike na mkono wako kama vile ulishika huyo kipofu. Amen. Kama vile ulishika huyo ambaye alikuwa amelemaa. Amen. Ukamwambia atwike godoro lake aende. Hivyo ndivyo siku ya leo naomba Bwana. Amen. Na utaona vile Mungu atakutendea. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Nataka tu kwa seconds 2 ujipeleke mbele za Mungu. Uombe Mungu akusamehe. Kama kuna mtu ulitegemea, iwe ni jirani yako, iwe ni anko yako, iwe ni anti yako, ndugu yako, dada yako. Haleluya. Uambie Mungu, ndio nilifikiria atanisaidia, lakini sasa naomba msamaha. Ninataka wewe unishike na mkono wako, unifikishe kwa hatima yangu, in the name of Jesus. Hallelujah. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Tunakuinua Bwana, tunasema asante Mfalme mwema, umetunenea mchana mwema wa siku ya leo Mfalme Jehova Jire, tukutegemee wewe peke yako, tukutarajie Mfalme wa Israeli. Jehova, iwapo kuna vile ambavyo tulitegemea wanadamu, tulitegemea familia zetu, tukaona kana kwamba hao ndio watakaotufikisha katika hatima yetu. Bwana, tunaomba msamaha wa dhambi, tutakaze Jehova Mungu, tuoshe na damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Tunakutegemea Bwana, wewe peke yako Mfalme, ili Jehova Mungu jina lako likatukuzwe in the name of Jesus. Hallelujah. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalishukuru jina lako, tunasema asante Bwana, asante kwa ajili ya kutunenea mchana mwema. Naomba neno lako Mfalme wa Israeli Baba likawe msingi katika maisha yetu, likawe baraka siku ya leo na siku zijazo. Wacha tukalinene Mfalme, hata kwa kizazi na kizazi, ili Jehova wakajue ukuu wako, wakajue matendo yako Bwana ambayo unatenda Mungu wa Israeli. Ni kwa sababu wewe hauhesabu kule ambapo tumepitia, hauhesabu yale Bwana ambayo yamekuwa changamoto katika maisha yetu, bali unapokuja Mfalme wa Israeli, Jehova unatukumbuka, unatushika na mkono wako ulio hodari, mkono wa ushindi, mkono wa baraka, katika jina la Yesu Kristo. Ninapowakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako, ninaomba neema yako kile wanachokipitia Jehova Jire, ninaomba Bwana ukawasaidie, ukawabariki, ukawainue katika jina la Yesu. Na ninajua ya kwamba wametubu Bwana, mahali walikuwa wametegemea watu wao, wakategemea marafiki, wakategemea jamii zao. Ninajua ya kwamba siku ya leo Jehova Jire wametubu, ili Baba ukaweze kuwabariki, washike na mkono wako ulio na baraka, ulio wa ushindi, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Hallelujah. Amen, amen, amen.